E bwana, na imani kila mtu ana historia yake kwenye mahusiano yake, au sio? Na imani pia hata wewe una historia ya maisha yako, jinsi ambavyo ulikutana na mpenzi wako, au sio? Na huwezi jua ulikutana naye kwenye mitandao ya kijamii Instagram, labda mlikutana club, ama mlikutana kwenye mazingira ambayo maybe mlikuwa swimming, ama mlikutana wapi, au sio? E bwana, leo tuna moja kati ya dada ambaye alitrendi muda mrefu kidogo, na by the way pia yeye ameolewa na mtu ambaye pia age yake imeenda kidogo. Tukasema sio mbaya bana, tujue ilikuwa kuwaje, walimiti wapi, ilikuwa kuwaje mpaka kaingia kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Of course mimi namjua kwa jina la Aziza. Aziza, inakuwaje?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hongera kwa ndoa, hongera kwa familia.
Asante.
Okay. Najua umetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii kupitia mme wako kidogo, au sio? Na anyway, hey, we say ladies first, right?
Of course.
How are you?
Oh, I'm fine, thank you.
Okay?
I'm fine.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. And I understand that ladies first.
Yeah, we know that. Okay. Aziza, unajua kila mtu anakuwa na historia yake kidogo. Mlikutana wapi kwanza na shemeji yetu, mme wako wa ndoa kabisa?
Tulikutana hapa Dar es Salaam, ilikuwa ni kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya rafiki yake mume wangu. Kwa hiyo na mimi nikawa nimealikwa kule na rafiki yangu. Kwa hiyo hapo ndio tulipokutana. Tulianza kucheza mziki, basi baadaye tukabadilishana namba za simu. Yeah, tukaendelea kumeet.
Sio kwamba ulimapproach wewe?
Hapana. Yeye ndo alinifuata mimi kwa ajili ya kuniomba tucheze mziki. Yeah.
Sio kweli. Let me ask you.
Yes?
Where do you meet your wife?
Actually, here in Dar es Salaam, it was 2012, on the 31st of March. I remember that very well because it was the first time we met each other on the 29th, sorry, 29th, not 21st, 29th, on a birthday party. And we have been dancing together.
Yeah, that's nice.
And I decided for myself I want to know this lady a little bit better, you know?
Yeah. So where you from, by the way?
I'm from Austria, from Europe.
For how long you been here in Tanzania?
Now I'm here for 1 year.
1 year.
Yes, exactly 1 year, yeah. But I came here more often time, the years 2011, 12 and 13.
Nice, nice. Ene, pamoja na kwamba umetrend sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yako, watu wakawa wanasema umeolewa na mtu ambaye pia anakuzidi umri, huyu sawa sawa na babako mzazi. Ukasema umechukua maamuzi ya ghafla sana. Kwa nini umechukua maamuzi ya ghafla mpaka mnafunga ndoa kiasi hiki?
Mimi watu wanatakiwa wajue kwanza mimi sijachukua maamuzi ya ghafla kwa sababu mume wangu nimemjua muda mrefu sana tangu mwaka 2012 mpaka sasa hizi ni 2020, miaka 8. Huwezi ukasema ni maamuzi ya ghafla mpaka unaamua kuolewa na mtu ambaye umekutana naye kwa muda mrefu huo. Kwa hiyo hayakuwa maamuzi ya ghafla, ni maamuzi ambayo yani yalipelekea kutokana na jinsi tulivyokuwa tunaishi na upendo wake, ya hivyo.
Na by the way nimeona pia una mtoto, sio? Ndio huyu umezaa naye au?
Hapana.
Ni umezaa na nani?
Nimezaa na mwanaume mwingine kabisa, Mtanzania. Yeah.
Na hakukupigia simu siku ile ameona amefunga ndoa, bwana, imekuwaje mnaniacha tena?
Yeah, hajaweza kunipigia simu kwa sababu ni mtu ambaye alimkataa mtoto wake. Tangu mimba mtu alikataa mtoto wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika maisha yangu mimi huyo mtu haexist. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo pia umekuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye pia umri umeenda kidogo, na najua umedate date sana huko nyuma na vijana wenye umri kama wa kwako ama vijana wenye umri kama wa kwetu hivi, ume experience mahusiano ya vijana hayana mahusiano mazuri kwako, ndio maana ukaamua kuchukua uamuzi kuolewa na mtu kama huyu?
Naweza kusema nilivyokuwa na date na vijana, sio kwamba mahusiano yao sio mazuri, ila nime experience kutoka kwao kwamba vijana wako after sex, alafu watu wazima naweza kusema au wazee wapo kwa ajili ya mapenzi na care, yani love and care ndo wako nayo watu wazima, alafu vijana only sex, nothing more, yani wao hawawezi kujali wala kupenda zaidi ya sex tu, ndio kitu ambacho wanakiwaza. Yeah.
Okay. Bwana, hiyo ndio experience bwana ya wazee kwa mujibu wa dada yetu, ndio maana ameamua kuolewa na mtu ambaye pia umri umeenda kidogo. By the way, mume wako wewe una umri wa miaka 35, si ndio?
Ni juzi umefikisha miaka
Yes, juzi tarehe 9 mwezi wa 5 nimetimiza miaka 35. Ndio.
Na mume wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 66, lakini mwezi wa 11 mwaka huu anatimiza miaka 67.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nice, nice. So umeplani kumzalia watoto wangapi?
Wawili.
So
Ndio. Natamani iwe mapacha.
Unatamani mapacha.
Yeah.
Dalili zipo.
Tunaendelea na mchakato. Yeah.
By the way, watu wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na mahusiano, amini ndoa yako, kwamba umekuwa na huyu bwana kwa sababu tu ya pesa. Watu wanasema kwamba kuna mpunga huo unapiga na nini, ila kuna kibenteni huku nyuma ndo aga anahusika, labda kwa sababu wazee shughuli zao sio pevu kivile, labda kuna kijana ambaye pia labda anakuulizisha, ndio maana umeamua kuwa unapiga hela unamishia upande huu, ndo za kimjini mjini zile. Si unajua unasiaga story kama hizi.
Nazisikia sana tu. Lakini naweza nikasema kwa upande wangu mimi iko tofauti kwa sababu kama nilikuwa nataka tu hela kwa huyu mzee basi nisingeamua kuolewa. Yaani ningekuwa tu namchukulia kama mchepuko, alafu huku na ningeolewa na kijana alafu huku nikamchukulia mzee mchepuko, kwa sababu bado najua angekuwepo tu kwangu, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa amenipenda tangu zamani. Wewe imagine mtu ameondoka miaka 5, ameenda kukaa kwao miaka 5, bado tu ananifikiria mimi. Hebu uone kama huo ni upendo tu wa ajabu. Hela zipo tu, hela zipo na zinatafutwa. Ya, naweza kusema hivyo kwa sababu ukisema kama eti hela ndio imenifanya mimi nimfuate huyu mzee, mahusiano yangu yote ya nyuma mimi huko sikuwahi kudate mwanaume ambaye alikuwa na hela. Yaani mimi ndio nilikuwa na uwezo juu kwa wanaume wangu na nilikuwa nawapenda hivyo kutokana na kipato chao cha chini, kwa sababu sikuwa naangalia pesa kwao. Yeah.
Watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na familia yako. Unahisi sometimes yale maneno na comment za mashabiki kwenye Insta yako kwamba labda umeolewa na mzee, wewe nakukatisha katisha tamaa?
Hapana, nikatishi tamaa hata kidogo. Yaani mimi wakiwa wanasema vile kwamba nimeolewa na mzee, mimi ndo nazidi kuongeza mapenzi yani kwa hiyo mzee, kwa sababu mwisho wa siku naingia chumbani na mzee, siingii na wale watu wengine wanao comment, umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nitakuwa nimuonyeshe mapenzi mume wangu ambaye ndo ananijali na kunipenda na kila kitu, kwa sababu nikisema nisikilize maneno kwamba watu wanasemaje, wakati ukija kuangalia DM yangu sasa hivi na mameseji zaidi ya 1000, watu wanani DM kwamba wanatafuta na wenyewe wazee. Yes, hao ambao wana comment huku, wakija huku kwenye public wana comment kwamba oh, mzee sijui babu sijui nini, lakini DM is full of their messages. Wanaomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba tuunganishe.
Kwa hiyo unapata DM ngapi labda like kwamba bwana Aziza, mimi nishangaika hangaika sana mjini, naomba na mimi uniweke.
Hizo za kuhangaika yani ni nyingi mno, naweza nikasema ni nyingi mno, yani kama 1000 na kitu hivi, ambao wanasema kwamba nimeshatendwa na wanaume wa kibongo, naomba niweke kwa mzee, nitafutie mzee, nitafutie mdogo wake, nitafutie shemeji. Yani mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana huko DM. Yani nikisema nianze kuposti zile DM sasa, nadhani sasa nitakosa fans, kwa sababu ni mafans wangu wengine, wengine sio, wengine ni watu tu ambao hata hawanifollow, lakini wanakuja DM wananitumia message wanaomba kuunganishwa basi. Sasa nikisema niwaanike sio nzuri. Na waache tu kwa sababu mimi naendelea kuwa enjoy kwa sababu wananisema vibaya, alafu mwisho wa siku wanakuja DM. Kwa mimi naona ni sawa tu.
Bwana, kumbe kuna watu wanapenda bana. Unajua usio kana muoneonea onea gere Aziza, kumbe bana, kumbe anapenda. Hey, can you call my father, right?
Of course, yeah.
Yeah. So many people here in Tanzania, people they are talking very bad about your family and your wife. Do you think why?
Maybe they are envious. I don't know. I cannot imagine. Because we are just a normal couple. I'm a little bit older than Aziza, but this is just as normal.
Yeah.
So I do not why but the people should talk about bad things about us, you know? Yeah. I do not know why. The only answer for me is there is some people they always have to criticize something, you know? And there is many people who are always happy, so they are happy together with us.
So you've been in relationship before Aziza?
Yes, of course, yeah.
Yeah. You have your own family, your son, your daughter, I think.
I have a son and a daughter, yeah, and I was married in Austria. But this is a long time ago. I'm divorced for a long time. And my son and my daughter, they're old. I think they're older than you. And yeah, but I feel pretty well. So I'm fit. I'm fit like an Adidas shoe. And therefore, why shouldn't I have a young wife?
So, and you tell them about you have another family here in Tanzania?
Another family in Tanzania?
Yeah, I mean your son, your daughter.
Now this is in Europe, in Austria, not here. This is my family here in Tanzania, Aziza and our little girl Jojo.
You feel comfortable?
Very comfortable. I love the climate and I like the people. Very nice life.
Okay, nice. Anyway, bana tunagusagusa kidogo na tunapaa kidogo mawinguni kule, au sio? Ugaibuni kidogo. Kuna vijana wengi sana ambao wako kwenye mahusiano, wapo kwenye ndoa, another side naweza nikasema hivyo, na watu wanazungumzia kuhusiana na swala la shughuli kwamba vijana asilimia kubwa nyie wadada, kwa sababu mmewachoka vijana ama watu wenye umri mdogo ama watu kama sisi, kwa sababu shughuli zetu zinakuwa pevu kidogo, kwamba labda mzee ama wazee asilimia kubwa kwao swala la tendo la ndoa kwao wagani wanyie hamsaki siku hizi kuchoshwa. Una experience kitu kama hiki?
Naweza kusema si kweli kwa upande wangu, kwa sababu mimi mzee wangu ni mzee tu kama kwa muonekano, lakini kwenye tendo la ndoa sio mzee. Naweza nikasema kwa sababu nime experience vijana na sasa saizi na experience mzee, kwa hiyo naona kwenye ile swala wako fiti. Labda nikwambie tu wazee wa kizungu wako fiti kuliko wazee wa Kiswahili. Umeshanielewa eh? Nadhani kutokana na vile wanavyojitreat tangu wadogo. Mazoezi kwa sana, vyakula vyao na nini vinawafanya wanakuwa bado wana nguvu. Alafu pia hawana stress. Unajua bongo stress, ukiwaza familia utaifanyia nini? Lazima uzeeke hadi kwenye ile issue.
Anyway, una shughuli gani wewe ambazo unakufanya? Kwa sababu watu wanasema kwamba wadada wengi sana wa mjini Maslay Queen wanataka kuolewa na wazee wa kizungu ili tu waendelee kupiga hela. Kuna shughuli yetu unafanya mjini?
Ndiyo, ni kampuni ya utalii ambayo inaitwa Azi Tours and Travels, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema tumesimamisha huduma kwa sababu ya hili janga la corona. Tutaendelea mpaka hali itakapokuwa iko safi. Na kitu kingine ninachofanya mimi na kampuni ya Azi Business. Ya kampuni ambayo inajishughulisha na ujasiriamali, mambo ya sabuni hizi za kunawa mikono, za kuogea, za kuosha vyombo, za kusafishia ya hivyo, na mafuta ya urembo ya kina mama, mafuta. Yes. Ndizo.
Siku ya kwanza unataka unapeleka taarifa nyumbani ya kwa mama au kwa ndugu zako wa karibu, walikudisappoint?
Hapana. Hapana, familia yangu mimi ni very modern, naweza nikasema sio familia ya Kiswahili, ni familia ambayo imepata exposure kubwa. Kwa hiyo waliamini tu haya ni mapenzi, kwa sababu huyu sio mwanaume wangu wa kwanza. Washaona nilivyo experience na vijana, wakaona vile ninavyopata tabu, ninavyoteseka, kila siku naumia mimi, kila siku mimi ndo nahudumia, unafanya nini? Sasa walivyoona wakasema afadhali sasa utapumzika, kama umempenda basi. Yeah.
Rafiki zako au kukucheka labda, sema unaolewa na mzee, wewe bado mdogo. Kwa nini usiolewe na kijana mwenzako? Huoni kama unajichosha au unajiharibia maisha?
Hapo kwenye swala la marafiki naweza kusema 60% ya marafiki niliwapoteza. 60% ya marafiki niliwapoteza kwa sababu walikuwa, kwanza naweza nikasema ni wivu. Wivu ndio uliwafanya kwanza wakapotea, wakaona sasa Aziza anakwenda kwenye mafanikio ambayo atatuacha sisi nyuma. Marafiki niliwapoteza. Huwezi kuamini marafiki zangu hadi wa karibu, waliokuwa marafiki wa karibu ambao niliwategemea 100%. Huwezi kuamini hata kwenye harusi yangu hawakuweza kuhudhuria.
Kwa nini sasa?
Ya wivu.
Unaona wivu.
Wanaona wivu hivyo. Mtu ambaye unakuwa naye karibu, unatoka naye kila siku nini, mabata kama yote nini, lakini mtu ana kumbe imefikia kwenye swala la ndoa sasa tena. Basi. Afu asilimia ambayo sikuitegemea kabisa ile 40, wale marafiki wa mbali ndio waliokuwa hand in hand kwenye harusi yangu. Kwa hiyo mimi siwajalishi kwa sababu yani mimi mara nyingi sana huwa siishi kimarafiki. Nilishaishi kimarafiki na nimeshaona jinsi walivyonitenda. Kwa hiyo tangu nilivyompata mume wangu pia ananifundisha jinsi ya kuishi mbali na marafiki. Kwa hiyo saizi nimejifunza sana.
Okay. Vipi upande wa pili kwa ndugu kule? Labda kwa nini afu harusi yako asilimia kubwa niliona ilifungiwa tu, kuna ndugu wa mzee sikuwaona?
Ndugu wa mzee kuwaona walikuwepo, walikuja. Walikuja.
Lakini sio kiwe asilimia kubwa kivile.
Actually sio asilimia kubwa kwa sababu umri wa mume wangu ni mtu mzima, kwa hiyo sitegemea atakuwa na ndugu wengi kwa sababu ndugu wengi wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo waliobaki ni wachache ambao wengi pia majukumu. Unajua kule huwezi ukatoka tu kusema naenda kwenye harusi nchi ya Afrika afu uache kazi yako, umeelewa eh? Kwa hiyo wengi ambao walikuwepo makazini walioweza kuja waliweza kuja. Walikuja watu kama 12 hivi ya kutoka upande wake. Yeah.
Kitu gani ambacho huwa kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii hasa unapokuwa unamposti ukiwa na mmeo, yani zile comments, unasoma somaga comments kidogo eh?
Yeah, nasoma comments zote.
Kitu gani ambacho kinakukera?
Kitu ambacho kinanikera, comments za kusema kwamba labda babu uko na babu lakini sawa babu kwao, lakini kwangu mimi ni mume wangu, nimefunga naye ndoa, kwa mimi siwezi nikafunga ndoa na babu yangu, mimi nimefunga ndoa na mume. Au wengine wanaweza wakasema nini, una kijana sijui pembeni ambaye anakuli Kibenteni sijui nini, wakati si kweli.
Kibenteni.
Mimi kuna mtu yote kashaniona mimi kuna mtu yote kashaniona nimekuwa na mvulana.
Lakini vijana wanakusumbua sumbua baada ya kuona umeingia kwenye mahusiano na huyu mzee, wanahisi kwamba labda mzee atuombei atokee haya, atuombei kwamba labda dada mzee anaweza katangulia, mimi nikachukua nafasi pia. Vijana wanakuchekicheki labda.
Wengi sana. Ya, wengi sana ni wananicheki. Lakini sina hiyo nafasi sasa.
Wewe unawajibu jibu?
Kuna no, kuna kwa sababu yani mimi DM ilivyojaa siwezi kupitia message moja moja, lakini unaiona pale juu before you accept unakuwa umeshaisoma message ya mtu. Kwa hiyo nikishaona tu message ya usumbufu na ignore na delete ya hivyo.
Familia yako sasa, nimeona pia una mtoto kama ulivyosema, na unategemea pia kama Mungu atajalia mpate mtoto mwingine pia na mzee. Unatamani uwe kwenye mazingira yapi? Hapa hapa nyumbani au unamshawishi mzee muhamie labda nchi nyingine?
Mimi napenda kuishi hapa Tanzania. Yeah, napenda kuishi hapa Tanzania kwa sababu mimi Ulaya nimeshaenda. Na sio tu nienda kwa ajili ya mzee, nishaenda hata nilivyokuwa nikifanya kazi enzi zangu. Kwa hiyo si yani niliona nilikompare maisha ya kule na ya huku, niliamua kuishi huku. Kwa sababu kuna amani kwetu, familia ziko huku, wazazi nini. Wazazi wangu sasa na wenyewe ni watu wazima, nataka kuwa nao karibu. Ukishaenda mbali mzazi anakuwa hana upendo na mtoto nini. Kwa hiyo kule ni kutembea tu. Yeah.
Najua kuna wadada wengi ambao pia wanatamani labda kuishi maisha ambayo unaishi wewe, so ungempa experience, kwa sababu wewe unataka kukurupuka tu kwamba da bana, mimi Aziza nimeshachagua mimi niishi maisha haya. Mwingine anataka kukurupuka kwa sababu kumuona Aziza tu tayari aishakuwa na mahusiano na mtu ambaye pia umri umeenda kidogo. Hebu mshauri kama dada mwenzako.
Yeah, labda naweza nikashauri kwamba yani kwanza sio rahisi. Ya maisha nayoishi mimi sio rahisi. Nime struggle sana mpaka kufika hapa nilipo. Watu wanachukulia tu kwamba ni simple, kwamba nilienda tu sehemu nikamkuta mtu basi ikawa hivyo. Hapana, we had the ups and downs na mume wangu mpaka imefikia hatua ya kuolewa, kwa sababu mimi niliweza kumove on na maisha yangu na yeye aliweza kumove on, kwa sababu nilikuwa nishaona tayari hii I work out, uhusiano wa work out. Lakini as times goes on, kama upendo upo kwa yule mtu atakuja tu, you don't have to fight for it. Yeah, you don't have to fight for it, if it's there, it's there, hivyo. Yeah, naweza kuwashauri watu kwamba wadada kwamba wawe tu na uvumilivu. Hata umeishi na mwanaume mwaka mmoja, miaka miwili, umeona kuoi basi tu unaamua kumove on, hapana. Huwezi jua anakupima kwa kiasi gani. Yeah, wakati wako ukifika, wakati wa Mungu ndo sahihi. Kwa hiyo ukifika ule wakati utaolewa tu. Mbona watu wanaolewa hata na miaka 40, miaka 50, mtu bado anafunga tu ndoa. Yeah.
Mapenzi mapya au mahusiano mapya kwa mwanaume, asilimia kubwa anapokuingia kwenye mahusiano watu huwa wanasema kwamba da, huyu ni mtoto wa kambo, mimi siwezi kumpenda. Je, mzee vipi mahusiano yake na mtoto wako yakoje?
Mume wangu anampenda mtoto wangu kama mtoto wake kabisa wa kumzaa, kwa sababu kila kitu anamfanyia mtoto wangu, ada za shule, yani kila kitu, sijui nisemeje. Yani mimi sifanyi kitu chochote kwa mtoto wangu. Mume wangu anamchukulia kama mtoto wake, na pia anataka amuadapt. Tuko kwenye process za kumuadapt ambazo zinachukua muda kidogo, kwa sababu sio rahisi kwa raia wa nje kumuadapt mtoto wa hapa. Inachukua muda miaka miwili mitatu ndio anaweza kukabidhiwa, kutokana na malezi wanafuatilia, yani wale watu wa adoption wanafuatilia malezi kama ni kweli au ipo tu kwa ajili ya kupata makaratasi ya. Kwa hiyo anampenda sana, yani mpaka sometimes mtoto wangu anaweza akaumia, nakimbia mimi kumwahi yeye, ananikataa, alafu anamtaka daddy ndio. Kwa hiyo yani nimeona love hapo.
Skin.
Yeah, yani nafurahi sana. Yeah.
Aziza, nashukuru sana kwa muda wako. By the way, tumepiga story vizuri na kitu ambacho pia labda hata sisi vijana labda tunahitaji watu wenye wanaoenda umri wenye umri wanaotuzidi kidogo. Si unajua?
Yeah, najua.
Sasa hatumaanishi mambo ya kuteleza.
Yeah, anaelewa, hamna shida, yeah, anaelewa.
Maana wanasema ah, mimi nataka mtu mzima labda niendelee kuteleza. Kama unavyojua siku hizi kuna mabenteni, kuna vijana siku hizi mjini pia wanataka wanaitwa mamario na vitu kama hivyo.
Hiyo ipo kila sehemu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Najua by the way, nice to meet you my daddy anyway.
Thank you very much. Nice to meet you too.
We have good time. We talk more. Nice to meet you again.
Thank you for the opportunity to talk to you. Very good. Thank you.
Yes, bwana, tumekuwa na story nzuri sana kupitia Carrymastory TV. Tumepiga story na dada yetu Aziza. By the way, pia kuna maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba Aziza ameolewa na kibabu, kama hivyo unavyomuona mzee wetu hapa amemuoa. Yeye yuko comfortable na yuko na amani ya kutosha sana kwenye ndoa yake, au sio bwana? Sio maneno maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia thanks sana kwa behind the camera mshikaji wangu Brotherhood_255 Instagram, unaweza kumfuata pale. Next time pia takuwa na watu kama hawa, au sio? Sasa wewe dada, kama unatamani kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye umri umeenda, sio rahisi rahisi kama alivyosema Aziza, au sio? Sio rahisi rahisi, inabidi ujipange. So uko tayari kisaikolojia? Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.